Uchaguzi huu au zoezi hili lina umuhimu wake. Umuhimu wake ni kwamba viongozi tunaowachagua hawa ndio wanaotusaidia kwanza na la muhimu kuweka usalama na amani kwenye maeneo yetu. Utambuzi wa watu kwenye maeneo yetu ni dhamana yao. Nani kaingia, nani katoka, nani ana shughuli gani, nani hana shughuli, nani anafanyaje, nani kafanywa vipi, kesi ndogo ndogo huko mitaani, wao wanaweka usalama wa maeneo yetu. Lakini kubwa la utambuzi, wanatusaidia kuweka usalama kwenye maeneo yetu. Lakini viongozi hawa hawa ambao kwa haja zetu zote tunaanzia kwao. Hata mimi mbali na makuta yale, lakini kuna shida nyingine, nikijaza fomu naulizwa mwenyekiti wangu wa kijiji, inabidi nitoke Makuta nimfate, nipate idhini yake, muhuri wake, ndiye nipate huduma nyingine. Kwa hiyo huo ndio umuhimu mwingine. Sasa jiulize, usipokwenda kumchagua na ukachaguliwa, ukaekewa ambaye hukudhania ungeekewa, au jengine, tunapofanya shughuli zote hizi za maendeleo, hawa ndio wa kwanza katika maeneo yao, tunawasukuma wawe mbele, watoe watu, watu washiriki, wafanye hivi. Sasa akiwa mzembe mzembe, utaanza kulalamika kiongozi mwenyewe mzembe, lakini hukwenda kumchagua. Ukienda kumchagua, kura yako na mwingine na mwingine, mtaweka yule ambaye si mzembe anayefaa kuwatumikia.
Samia App, kazi iendelee.